Kassim Mganga yuko hapa. Kassim bana, karibu sana.
Asante sana bro.
Mara ya pili kama sio ya tatu nakuja hapa ni nyumbani.
Yeah.
Nakumbuka majuzi kati wakati tunakutana nikakwambia bwana una vitu vingi.
Yeah, sure.
Kuna mtu nilikuwa napiga naye story, unaona kama Kevin anakwambia nyimbo zako zinagusa watu wengi sana.
It's true.
Naamini umeshakutana na maneno haya kwa watu wengi tofauti tofauti.
It's true.
Hivi leo ukitizama generation hii ambayo inafanya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Wewe mwenyewe tu binafsi kwa chumbani uko wapi unatizama? Wewe unamtizama nani unaona kama nahisi huyu kama mimi? Yaani namuona Kassim ndani ya huyu kijana. Ni msanii gani na unakuwa proud kujiona wewe ndani yake au unaona alipaswa kuwa na cha kwake alafu akamwacha Kassim Mganga tulie vile vile kama tajiri wa mahaba?
Unajua hakuna mtu ambaye anayetokea mara mbili yani.
Kweli.
Hey, hakunaga tokea isipokuwa wapo wanamuziki ambao wananivutia kusema kweli na naona wanafanya vizuri na watu wanaenjoy. Hata mimi baadhi ya kazi pia ziko ambazo nazienjoy, naona watu wanaandika mashairi mazuri. Na unajua kuwa inspired ni kitu kizuri because unakuwa ume appreciate kile ambacho mtu anakifanya.
Yeah, truly.
Yeah, kwa hiyo sisi pia inatujenga, inatupa sifa nzuri kwa sababu tunaacha legacy nzuri. Yeah, kwa hivyo kiujumla kuna wadogo zangu wengi ambao nawasikia wanaimba pwani, wengi tu, yes, wengi sana.
Oh yeah.
Kwa hivyo mimi I'm very proud na nafurahi na nazidi kuendelea kwa pamoja, endelee kufanya kwa sababu kwenye muziki kitu kizuri ni kuacha legacy ambayo ilikuwa nzuri. Yeah, kwa hivyo na enjoy muziki ya watu wengi. Wapo au ulitamani niwataje kidogo?
Oh yeah. Of course ingekuwa nzuri. Wakijisikia wanaona brother na appreciate kile ambacho tunachokifanya, itaendelea kuwa motivate.
Yeah. Najua ndo kiu yake amekaa naona brother mbona kama yeah, wapo wengi ambao mimi nawafuatilia na napenda kazi zao. Kina Jay Melody, kina Marioo, kina Mbosso, kina Yammi, Zuchu. Yeah, wanamuziki wengi sana wanafanya vizuri na wanaandika vizuri sana.
Safi sana.
Mimi na enjoy muziki yao.
Oh yeah.
Yeah.
Jamani hongereni sana, komaeni.
Kwa kweli. Nyimbo zetu za mapenzi sasa hivi unazisikiliza, ni wapi ambapo tunapatia sana, lakini ni wapi ambapo tunaboronga?
Yeah. Yes. Unajua mapenzi si ni hisia, unajua? Yaani kila kitu anachokiandika mtu ni hisia yake ambayo imemzunguka pengine. Yaani umeelewa? Mwanamuziki yote ambaye anaandika wimbo ujue 90% ni kitu ambacho kinachomhusu. Either ni yeye personally ama kuna jamaa yake, rafiki yake au amekisoma sehemu fulani.
Yeah.
Yaani lazima itokee humo. Unaona eh? Kwa hiyo music ni feeling. Na kila mtu kuna namna mapenzi ambayo anayoyapitia. Kuna wengine sisi wa pwani tuna ile mahaba yetu ya kipwani, basi kwa sababu ni kitu ambacho kinakuzunguka muda wote utaandika hivyo.
Kabisa.
Umeelewa bwana eh? Kuna wengine ndio wao tunasikia, umeelewa bwana, paja sijui nyanyulie sijui kwenye chaga na nini. Pengine ndio vitu ambavyo mtu anapokutana navyo na yeye anajaribu kuwasilisha na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo though kuna ile tafsida kidogo imepotea tu, umeelewa eh?
No.
Tafsida tu imepotea, namna ambavyo sisi tulikuwa tukiandika au ambavyo tunaandika mpaka leo. Tumekuwa tunaandika muziki ya tafsida. Inawezekana kuna neno kali kwa umelitaja, lakini kuna namna yake umeliweka vipi yani.
Yeah.
Kwa hivyo muziki ni mizuri, tuna enjoy, lakini kidogo watu wajaribu kuweka maneno ambayo angalau kidogo watoka na watoto. Ukisikiliza yani kuna kwa kuna ukakasi.
Safi.
Yeah.
Noma sana.
Imenyoka.
Noma sana.
Yeah.
Mimi kuna namna nikikutazama
Yeah.
nakumbuka vitu vingi sana nyuma. Kwa mfano, natamani kujua silaha yako kubwa ya uandishi wa verse kwenye nyimbo.
Yeah.
Kwa mfano, naikumbuka nyimbo ya Tip Top Connection, kama unaruka ruka, kama unacheza cheza mpaka uchoke.
Yes. Goma la Manzese.
Ndio.
Goma la Manzese. Verse yako wakati unaifungua ni wewe unajiuliza hivi Kassim alikuwa analenga nini?
Yeah.
Unanukia na perfume mtoto mkali kushoto kwako kwenye kona, anamshika kifuani, ana kinoma noma bila kujali kama tumekuja na shemeji Halima aliyepelekewa posa na Maulanga wiki ya nyuma. Huwa najiuliza Kassim no.
Uandishi fulani vi hip hop sana eh?
Yani unanielewa si? Bila kujali kama tumekuja na, unanielewa bwana?
Yeah.
Ainuke kwa Jafarai jirani yake kijitonyama, alependa vinono kila wakati ye kujichana.
Napenda vinono kila wakati kujitana.
Wewe kujichana kila vinono.
Ipi silaha ya kubwa zaidi ya Kassim Mganga kwenye utunzi? Lakini ile verse exactly ilikuwa inalenga nini haswa?
Unajua bwana, mimi unajua kuna vitu vingine haviwezi yani haviwezi kuelezeka moja kwa moja. Unajua Mimi nasema ni Mungu. Yaani Mungu ndo amenipa hiki kipawa changu kikubwa. Yaani unajua mimi mwenyewe nimejikuta kwamba naimba.
Ndio wewe.
Yaani
Ushaingia yani
Wewe ndio
ndo mimi yani.
tayari.
wewe. Inakuwaje?
Nakubali.
Ndio.
Of course yani family ni mziki, baba mziki, kaka zangu nani. Kwa hiyo ni huo ni hiyo damu imetembea na nini. Kwa hiyo na mimi nimejikuta niko hapo na nafanya mziki, damu imetembea toka kwa mzee mpaka kwangu. Kwa hiyo uwezo ama kitu kilichokuwa ndani yangu ni Mungu ndo anajua ameweka nini ndani yangu. Mimi ninachofanya ni kuweza kutoa kile ambacho Mungu amenipa, ule uwezo ambao Mungu amenipa, mimi ndo najaribu kufanyaje ya kuwasilisha watu waweze kuenjoy.
Unawasilisha. Kuelewa.
Na by the time tunafanya Goma la Manzese, unajua mimi kwa sababu nilikuwa naonekana ni mwanamuziki ambaye anaandika sana mapenzi. Na ule wimbo ukiusikiliza, wimbo fulani kama wa mtaa hivi.
Yani party, it's a party song.
Yeah, it's a party song.
Ndio maana najiuliza vipi?
Kwa hiyo watu wengi walishangaa sana huyu jamaa namna hii verse jinsi alivyoandika, yani hawakuwahi kutegemea. Kwa hivyo kama mwanamuziki unakwenda unabadilika kutokana na mazingira pia. Kama unatakiwa kuandika muziki unahusu kuku, lazima uandike kuku.
Haso?
Huwezi kumwandika ng'ombe, shekhe.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo muziki ulikuwa unazungumzia vile mtaa, Manzese, pari kama hivyo unaosema na nini. Kwa hivyo na mimi nikajiswitch nikawa umo yani, umeelewa? Vilivyotokea ndio vimetokea. Yani unajikuta unaandika verse, yani unafuta Jafarai, okay, chapa Mulanga, okay. Kwa hiyo mambo yalikwenda hivyo kaka.
Oh yeah.
Yeah.
Safi.
Ukirudi kwa wasanii wa hip hop, ukirudi kwa mtu kama Roma, yeye atakwambia bwana, issue sio kunata na beat tu. Issue ni uimpact ile jamii ambayo wewe unaihudumia. Andika kitu ambacho kitakuwa ni relevant, watu wataelewa na kujifunza, wanakutana nacho. Watu wa hip hop zaidi. Ila nikirudi kwenye uandishi wa Kassim again, tukibaki hapo, ni kama unaandika hip hop tena. Yani usikimbilie ndoa, sijui utaukondesha moyo. Kuwa na subira, punguza mapepe. Yani si unanielewa? Ni vitu ambavyo ni mapenzi, lakini ndio situations ambazo zipo mitaani huko watu tunaishi nazo. Kuna watu wanaenda hadi kuroga ili mradi tu apate ndoa. Kuna watu wanapambana hichi awena kuliko kuondoka wakati moyo wangu bado. Leo tu Shafi Brandi comedian ametangaza kwamba mpenzi wake ameondoka wakati bado naye anamuhitaji. Umeelewa? I think unaweza ukampa neno pia, maana imewahi kutokea kwenye Awena. Nataka kujua, nataka kujua kwanza ni nini ambacho kinakuwepo kichwani? Unakuwa una focus na nini wakati unaandika maandishi yako? Maana maandishi yako yana sound so hip hop, ila unaimba kwa sababu tu ni relevant na jamii ambayo uko nayo.
Okay. Mimi kwanza watu ambacho kitu hawakijui ama pengine wachache ambao wanafahamu, mimi zamani unajua nilikuwa na rap. Yes, yeah. Yani wakati na
Beats tunazo hapo ujue.
No, sasa noma. Of course mimi unajua zamani mziki wa hip hop ndo mziki ambao kama ndo ulikuja kutambulisha Bongo Flava kiujumla, yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta sisi wote ambao tunatamani kufanya mziki, tukawa tunajikuta tunafuata ule mkondo na nini na vitu kama hivyo. Kwa mimi nilikuwa nikifanya rap zamani. Umeelewa? Lakini baadaye nikawa nakwenda najiswitch, yani unakwenda najitafuta, yani unakwenda unabadilika. Sasa sijui pengine namna ambavyo nilikuwa nikirap labda ndo maandishi yangu yamebaki vile vile, I don't know. Lakini kitu ambacho ninachotambua ni kwamba nina kipaji tu kikubwa. Umeelewa eh?
Nice, nice, nice.
Yes, yeah, lakini pia kwenye uandishi wangu mimi nafanya research sana. Yaani si na ndio maana nafikiri pia nachelewa sana kutoa nyimbo. Yaani siimbi tu leo tu nimelala nimeamka tu asubuhi tu, umeelewa, nimepewa tu penzi zuri tu na mke wangu, naandika tu wimbo. Yaani si unaelewa ni kwamba kesho mimi nampenda sijui jana, yani haiwezekani. Naandika mziki ambao najua utaishi, watu wataenjoy, lakini pia unakwenda kuwa darasa kwa jamii. Yes, yani jamii inakwenda kujifunza kitu. Ndio maana nyimbo kama Subira, ukiangalia hata Somo ni wimbo ambao una elimu kubwa ndani yake, ni culture ambayo tumeishi nayo miji yetu ya kipwani, mabinti wanafundwa kabla kwenda kuolewa na nini. Kwa hiyo ukisikiliza ni nyimbo ambazo zinaishi, yani miaka yote, miaka rudi, Somo yuko pale, Nyakanga, umeelewa, mabinti lazima wachezwe, wafundwe na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafanya research sana na kuona napeleka huu muziki nitaweza kuchukua watu wote kwa wakati mmoja, watoto, watu wazima, umeelewa, na hata rika langu pia. Yeah.
Nataka uongee na mdogo wako hapo Shafi Brandi bwana. Kila ulichokiimba miaka kenda iliyopita kupitia Awena, Kuliko kuondoka wakati moyo wangu bado unakuhitaji na vitu kama hivyo. Kuna kijana wako mdogo wako hapa.
Sasa Shafii si mwanamke wake si ameozeshwa na wazazi wake?
Mimi nataka situation kwa Shafi namna ya kuhandle kwa sababu
Wazazi wameona Shafii hana mtonyo, mtoto atakiwa aolewe familia yenye mtonyo. Kaambia nenda huku, sisi tunataka pesa.
Sawa, mimi nataka Kassim yeye aongee na Shafi kwa sababu Awena, ukisikiliza Awena pia ni kwamba kuna namna wewe ulijikaza baada ya kila kilichotokea.
Wewe mpaka tukusubiri utoboe lini? Amtulize machungu.
End of the day inabidi maisha yaendelee. Like yeye alipambana vipi kutoka kwenye ile situation ya Awena, mtoto kaondoka bado anamuhitaji na akaondoka kweli.
Ndio.
Shafi Brand comedian amenyang'anywa tonge mdomoni, mpenzi wake ameolewa na mtu mwenye pesa wakati yeye bado anamuhitaji, ila ndo hivyo mazingira, familia na nini imekuwa hivyo. Situation ya Awena inafanana na situation ya Shafi. Namna gani anaweza kuhandle huyo mwanaume ambaye amekutana na situation kama hiyo, mpenzi wake ameozeshwa na familia au na ndugu kwa sababu ya mambo tofauti tofauti tu wenyewe ambao wanataka?
Mimi nafikiri aendelee kusikiliza Awena tu. Yaani na yeye aishi tu na maumivu tu yani, kwa sababu mwisho wa siku vitu kama hivyo unajua bwana, kama mtu kweli ulipenda maana yake vinaishi. Sisi wengine tuliandika mpaka nyimbo ambazo mpaka leo zinaishi.
Yeah, kabisa.
Umeelewa? Yani zile hisia zako ulikwenda kuziweka yani sehemu ambayo yani hivyo yani. Kwa hiyo akaya atengeneze mazingira ambayo ataona kwamba bana mimi hii feeling naihitaji kuishi nayo au la, nitafute njia namna ya kufanyaje ya kuisahau. Lakini kwa sasa mimi dawa yangu ambayo naweza nikampatia, endelee kusikiza wewe.
Chapa we na wewe Shafi. Wangu bado nakuhitaji wewe. Bana, naomba wewe na bana DJ Diomi. Hauna naomba wewe na.
Diomi akiwa anaitafuta Awena juzi miaka 30 ya Bongo Flava, na wasanii tuliwaona okay, wasanii wetu wapo na watu walifanya kazi kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Kassim, unajivunia kuwepo katika miaka hii 30, lakini unaiona miaka 30 mingine tukikaa na msanii hapa kumuuliza kuhusiana na ngoma zake ambazo ameziimba labda miaka 10 ama 20 nyuma.
Mimi nafurahi kuona music ilikotoka na watu wana celebrate.
Sawa.
Ijapokuwa mimi kwenye industry sijafika miaka 30 bado. Nafikiri na miaka kama 17, 10 umo, 18 ya.
Yeah.
Lakini safari nilikuta kati na nimeweza kuendelea nayo. Kwa hiyo nafikiri pia na mimi ni mmoja ambaye naweza kusema nina nafasi ya kucelebrate. Sababu brothers walichonga njia, tukaja sisi wakati, wakaja ambao sasa hivi
Wow.
Wapo.
tuko nao hapo ya. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Na umeiendeleza vizuri?
Yeah.
Na umeendeleza vizuri. Yaani kuna watu unamwachia kijiti wewe unaanza kujuta. Sasa kaka, au nikakichukua kijiti changu niondoke nacho. Ndio anasema au nichukue. Lakini kuna watu wanapewa unasema alhamdulillah, unakaa
Yeah.
Yeah.
pembeni.
Kwa hiyo ni moment nzuri sana na ni kitu kizuri kwa sababu ni lazima watu waheshimishwe, lazima watu wakumbuke moment kama hizo na nini, watu kukutana kukumbuka miaka hiyo, game jinsi ilivyokuja na nini.
Kweli.
Yeah, nimependa idea, kila kitu nimependa. Yeah.
Kassim bane mtu ondoke awe na hii hapa inanichanganya mimi. Ina bana just for DJ T Omi one more time.
Yaani Shafi, this is for you.
We remember those days.
Noma sana.
La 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 la.
Noma sana.
Hivi Kassim,
Yeah.
una catalog, yani ngoma zako kwenye show catalog fulani ya hatari.
Pia hiyo production kaka.
No makakangu.
Enzi hizo, lakini
Alan Mapigo huyo.
Alan Mapigo Shante wimbo huu.
mimi ngoma inanikumbusha kipindi kile cha ile usiku mnaongea bure.
Nilikuwa nina jambo moja. Nilikuwa tu sijamwambia mimi nyimbo za Kassim zishanipa sana wachumba vyuo. We hatari sana.
Uko vizuri kaka.
Una catalog ya mziki mzuri sana, hata ukiamua kufanya show, yani ukipiga back to back mtu hachoki.
Yeah. Sure.
Yani una uwezo wa kufanya show fulani kali. Nataka uniambie hili wakati tunakwenda break. Umeshawahi kuwaza kati ya ngoma zako, ngoma yako moja ukasema unatamani kuirudia kwenye mitindo ya kisasa hivi, na ukiambiwa ni ipi utasema ipi na kwa nini?
Yeah. Mimi binafsi sema kweli sijawahi kutamani kurudia wimbo wangu wowote katika yani unajua yani mtindo ambao uliopigwa ndio mtindo ambao yani mimi nilikuwa nimetamani kuupiga na umekaa pale. Isipokuwa nina request nyingi sana za wadogo zangu wengi sana ambao wanatamani kurudia nyimbo zangu nyingi sana. Umeelewa? Yes, na napokea request na kuna baadhi ya watu wengine tumefanya, mtu kama J Melody tumefanya wimbo wangu mmoja tumerudia.
Oh, okay.
Yes, wimbo wangu mmoja mkubwa sana. Yes, tumerudia, bado haujatoka.
Na haujatoka bado.
Tumerudia na Nina request ya Zuchu pia.
Oh.
Yes, yeah. Wimbo pia tumerudia, yes.
That's big.
Yammi pia natamani turudie pia wimbo, yani ijapokuwa mimi hapa natamani kufanya naye kitu kipya sana, kwa sababu naona huyu nikimpa yale maandishi yangu, uandishi wangu, huyu anaweza akafanya kitu kipya.
Yami, eh?
Yes, anaweza akafanya kitu kimoja cha balaa sana.
Miaka 20 ya Christian Bella, Kassim Mganga uliperform.
Yeah. Yeah.
Miongoni mwa scenarios zilizotokea mimi nikazipenda ni ile ya Bella alikuwa kama anakutikisa hivi. Bella anasema kuna sauti, kuna sauti hiyo, akasema mimi siwezi ipiga. Ile kuwa na subira, ila nitajaribu. Akapiga, ila akasema no, akipiga Kassim inakuwa ndio noma. Ulivyoipiga naye pia akaonesha kwamba mmeona, yani unyama ndo huu.
Yeah.
Exactly. Natamani kujua mimi shabiki, kwa sababu sisi tunawapenda wote, Bella, Kassim tunajua ni maperformer wakali sana kwenye live. Ila tunapomsikia mtu kama Bella mkali kabisa, anamsifia mkali kabisa kwamba yeye ndio noma, sisi tunakuwa hatuna cha kusema. Tunataka kusikia kutoka kwenu. Kuna namna pia na nyie mmeona huyu ni noma kuliko mimi kwenye upande wa live. Na ile situation ya siku ile wewe uliipokea vipi kukupa maua kwamba yeye ndio noma?
It was good moment. Bella ni rafiki yangu wa miaka mingi sana na nimefurahi pia kushiriki kwenye jambo lake kubwa. Maana ratiba zilikuwa tight sana. Alinieleza muda mrefu, isipokuwa na mimi pia na kazi zangu nyingi. Na siku hiyo nilikuwa natokea Dodoma, nimechoka, lakini inabidi ninyooshe gari. Na yani unajua kuna rafiki yako anakualika lakini anajua na wewe pia una mambo mengi. Na distance sasa hivi ilivyo, Kasimu anaishi Tanga na nini, yani mtu anaona itawezekana kweli. Kwa hiyo siku mimi nimeingia tu mazoezini pale, ananiona kwamba yani unajua ile mtu yani yes, kuna furaha inakuwa yani mpaka inapitiliza, mnamaliza mazoezi lakini mtu hataki uondoke.
Yeah.
Ah, bwana unaenda wapi bwana? Subiri bwana, unajua zile. Kwa hiyo it was good moment toka tumeanza mazoezi mpaka tulikofika pale. Na Bella ni kati ya artist ambao mimi ninawaheshimu sana na nawapenda na napenda uwezo wao. Bella ana uwezo mkubwa sana na ni mtu ambaye ana focus nzuri, anajituma sana. Huyo ndo Bella, na Bella ni mwanamuziki ambaye ana heshima sana. Yeah.
Mimi naongelea upande wa live.
Yes.
Alikupa maua yako kwamba kuna sauti hawezi zipiga, utapiga wewe tu kutokana na kile ambacho mlichokifanya, na akakupa hiyo nafasi ukapiga, akakusifia.
Yeah.
Watu wengi wanahusudu wasanii wa live, ila nyie wasanii kwa wasanii ni nadra kusikia mtu anampa compliment mwenzie ni noma kuliko yeye.
Okay.
Unaipokea kweli wewe ni mkali zaidi kwenye live kuliko Bella, na una lipi la kusema kuhusu uwezo wa Bella wa live?
Unajua kuna sisi ambao hatuna taja kujieleza kwa sababu watu wanajua. Yaani kwamba bwana Kasimu yes, yani unajua kujieleza sana kama ni kukosa confidence.
I like that. Kujieleza sana huyo. Kabisa.
Yani people they know, mpaka wanamuziki wenzangu pia wanajua kwamba Kasimu ni noma. Yani si unaelewa.
Si ndio?
Yeah.
Unyama sana.
Ni mingi
Oh yeah.
Before tujasikiliza ngoma Lesa na Traveler, mimi napita sana kwenye comments mbalimbali Instagram kwa mtu ambaye
kweli kweli.
Kuna jambo by the way alikuwa nalo Lesa, alikuwa anataka kuzungumza muda
tunafanya naye interview.
Ngoja tumsikie ile.
mrefu ya.
Ngoja wasikie ili atazungumza. Nimepita kwenye post za Kassim. Of course ameenda pia baadhi ya sehemu kufanya interviews na najaribu kuangalia na nini. Mimi nilitamani shemeji aje hapa tuongee, lakini sio mbaya. Wewe si mwakilishi bwana, utamwakilisha. Comments nyingi ambazo naziona watu wengi kwanza wanafurahia kuwaona pamoja Kassim na mama mtu wakiwa wanapambania majambo ya kifamilia, sababu
Majambo.
Na cover photo ya Kiss ni family.
it's a business family. Si ndio?
Yes.
Yeah.
Hapo ndo inaitwa tunapambania jambo tuondoke baba.
Ime make sense sana yani sana. Na ukisema tajiri wa mahaba watu wanakuwa na connect dots, ndio maana unajua zile.
Sasa yale mambo ya hujashinda hata kura moja, maana hata mkeo hajakupigia hiyo.
Yeah man. Wewe umenielewa si? Lakini comments nyingi sana Kassim, watu wanauliza Kassim Mganga na shemeji ndo kupendana sana, mbona kama wameanza kufanana? Yaani nini siri? Mbona ni watu wanaonekana yani wanafanana? Nataka uniambie, ni mapenzi yakizidi sana ndio mfanano unakuwepo au nini kinaendelea? Wewe unaona kama mmeanza kufanana? Mmeanza kufanana eh?
Of course mimi naona, hata yeye pia anaona.
Arena.
Yeah, of course tunafanana.
Shemeji basi.
Yaani mioyo.
Yani shemeji tu ndio hivyo yani hawezi.
Tony anajifanya kama Helena. Nakupa mfano. Wewe hujamwangalia vizuri Dula Planet na Mchuchu.
Mimi nataka kwa
Yes. Yes.
Ndo.
Yes.
Kassim kwa tofauti.
Yeah, no.
Kassim, kwani umesema yes?
Yes, no.
Because nawajua, yani namjua Dullah, namjua mkeo na safari yao naijua.
Yeah.
Yes, unajua mioyo bwana ikishakuwa imeshibana, umeelewa eh?
Yeah.
Na nafsi zimekinai, ushaona eh?
Zimetosha, zimetosheka.
Yes, yani yes, mnaaminiana na kila mtu ana ule ukweli na uwazi na kila kitu kwa mwenzake. Brother, nakwambia utaona sura ya mkeo inakuja kwako.
Mungu akupe nini
Kweli.
Tony, nimekwambia mimi.
makubuga?
Lasa nilimuuliza hilo swali, mbona Kassim na shemeji wanafanana sana?
Mungu akupe nini?
Imekuja hadi mtoto watoto.
Yeah.
Yaani ukimweka hapa Kassim Mganga mke wake na familia yake, unaona kabisa
Yeah. Of course, watoto wote, yes.
Bloodline.
Manza Bay in the building. So ushauri wako ni nini? Mimi kwa mfano tajiri wangu, nikaona niweke hata picha hii.
Ndio. Ndio.
Tukiwa pamoja baada ya wewe kuwepo ili unipe somo kidogo.
Bado mna safari. Safari ya
Naomba tare.
Hadi tufanane.
safari ya kufanana bado.
Amna kama miaka mingapi kwenye mahusiano hivi?
Hapo Tony.
Angalau hata 20. Mimi na wife wangu tuna miaka 20 nafikiri ya urafiki. Yes. Na ndoa hapa mingapi mimi?
6 years ya ndoa.
Yes. Lakini imagine, yeah.
Kwa kuna kama 26.
Eh?
Umri fulani.
Yeah, can you imagine?
Tony ametafuta kitu, unajua kuna namna alikuwa anaomba
Basi mimi
Hebu ngoja Tony, Tony.
msamaha.
nina safari.
Kaka, umekubali.
Hadi nianze kufanana na wewe. We need 20 more years to come.
Umeambiwa kuna vitu unahitaji ukinai,
Yes.
No, mimi nishatoka huko.
nafsi zenu ziungane.
Yeah.
Tulia basi.
Kaka Kinai.
Hivi ngoja.
Kassim kasema ukinai, nafsi zifanane, mwanze kuungana.
Yes.
Unaona anavyoniangalia anapoambia nafsi zifanane.
Hivi ngoja. Haiwezi kutokea tu straight away kwamba mimi tumekutana na mtu alafu ikawa tu yani imetokea tu
Tunafanana.
Mka click.
hivyo. Tumeclick kwamba tumekinai, nimempenda, tunapendana na mambo yanaenda tukafanana tu kuanzia hapo.
Jamani, mmemuona mke wa Kassim Mganga pale YouTube, watu wamemuona.
Na wote wamevaa kofia.
Huyu hapo. Wote wamevaa kofia nyeusi, wote wako vizuri, mkononi vidonda vyao vinafanana.
Umeelewa sio?
Hebu ngoja atuambie Kassim.
Yeah.
Kwa hiyo haiwezekani tu yani straight away tu tumekutana tukaweza tukaanza kufanana. Yani watu wakituona baada ya mwezi hivi, miezi mitatu, like, huyu mbona wao wanafanana?
Haiwezekani, yani vitu vinahitaji safari kusema ukweli.
Oh yeah. Hakika.
Yeah.
Yes, yani kila kitu unajua bwana kinafanya kazi, amini kwamba nakwambia, yani mkiwa mmekaa kwa muda mrefu na mmeweza kusettle, wallahi nakwambia.
Okay.
Angalia hata mfano wa Mwalimu Julius na
Nani? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kweli
mama.
Mama Maria.
bwana.
Na mama.
Hadi hairstyle.
Noma.
Wanafanana.
Mimi Kassim,
Unaona sura
Yeah.
kupitia hilo swali la Lesa, hebu mimi naomba unitajie watu ambao wapo kwenye ndoa, watu ambao ni celebrities, mahusiano yao yanakufurahisha pia wewe, yanakufanya uone kama wewe na mke wako kama tajiri wa mahaba unaridhika kuona mtu fulani na mtu fulani kiukweli wanapendana kweli kweli.
Kama tajiri wa mahaba. Wanapendana.
Yaani matatu tu, matatu.
Ya chap chap.
Hapa Bongo matatu chap chap, maana time yetu tunataka tukasikilize ngoma.
Sitaweza kumwacha Dullah bwana.
Dullah na mama nani Mchuchu, si ndio?
Dullah, yes. Yes,
Noma kabisa. Wale wana impress watu wengi sana. Dullah, ujumbe wako kufikie, wewe na mkeo mnafanana.
Dullah Planet, Mashallah. Yeah.
Haya, wa pili
Lakini naiona safari nzuri sana ya Nandy na Billnass pia.
Nandy na Billnass, hongereni.
Yes, yeah.
Hajaanza kufanana.
Wala hajaanza kwa si safari nzuri.
Safari nzuri.
Sasa hongera kwako kwa sababu hiyo safari sio mchezo kaka.
Hakika.
Unaijua safari ya mahaba wewe. Wewe. Haya, watatu.
Navutiwa sana na kama itakuwa sivunji sheria na taratibu za kinchi, navutiwa sana na couple ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Yeah.
Yes.
Mheshimiwa Mwinyi
Na
Yes, pamoja na
na
mkewe Mama
mkewe.
mkewe.
Mai.
Yeah.
Noma
No.
Unaonaje ukiwaona?
kabisa. Noma kabisa. Noma kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.